Ukienda stendi ya treni saa 9 usiku, ukasimama pale ukaongea maneno matatu ambayo unatakiwa kuyasema, itakuja treni ambayo imechakaa itasimama mbele yako. Ukipanda hiyo treni itakupeleka kwenye ulimwengu mwingine. Kuna dada alikutana na video ambayo ilikuwa inaelezea process za kupanda hiyo treni ili kupeleke kwenye ulimwengu mwingine. So akaamua yeye na rafiki zake waende kwenye stendi ya treni saa 9 usiku ili wajaribishe, maana walikuwa hawaamini. So, wakaenda kwenye hiyo stendi ya treni wakasimama pale dakika 10, hakuna kitu kilitokea baada ya kusema yale maneno. And ghafla baada ya hizo dakika 10, huyu msichana anasema rafiki zake kama waliondoka, walipotea, hajui walikoenda, ila alibaki peke yake. Na baada ya kubaki peke yake, hiyo treni ilikuja, ilionekana ni treni chakavu sana, ikasimama mbele yake, mlango ukafunguka, na ndani alivyochungulia alikuta yuko dereva peke yake. Akaamua kuingia kwa sababu bado alikuwa haamini kwamba hiyo ni treni ya maajabu. Baada ya kukaa kwenye siti, anasema alipitiwa na usingizi na hakujua kinachoendelea. Akaamka baadaye akaangalia, bado treni ikawa inatembea, lakini cha kushangaza pembeni kulikuwa hakuna kitu kinachoonekana ni cha kibinadamu, yani kulikuwa kuna ukungu mweusi peke yake. Akaogopa, akaenda akakimbilia kwa dereva ili mwambie dereva, naomba unishushe. So baada ya kufika kwenye sehemu ambayo dereva anatakiwa kukaa, akakuta hakuna mtu, treni inajiendesha peke yake. Akaanza kupanic pale kwa sababu sehemu ambayo alikuwa ameangalia video haikuonyesha kwamba treni itakuwa inajiendesha peke yake, na akatoa simu yake ili apigie watu, lakini kulikuwa hakuna internet kabisa, hakuna network. So akarudi kwenye siti yake akae aone ile treni inaelekea wapi. Baada ya kusafiri muda mrefu treni ilisimama, and baada ya kusimama mlango ulivyofunguka ulifunguka moja kwa moja kuingia kwenye elevator. Akaamua kutoka kwenye hiyo treni akaingia kwenye hiyo elevator. Alipoingia tu elevator ikajifunga ikaanza kwenda juu. Baada ya kutembea muda mrefu ilisimama. Baada ya kusimama mlango ulipofunguka alikutana macho kwa macho na msichana ambaye anaonekana ametoka kwenye maji, like ameloa mwili mzima. Alafu sio hivyo tu, anatembea peku, lakini pia ana mavitu meusi ambayo yanatoka kwenye uso wake. Na akakumbuka ile video kwamba baada ya kutoka kwenye treni akiingia kwenye elevator atakutana na huyo msichana ambaye hatakiwi kumwangalia usoni, hatakiwi kuongea naye, wala hatakiwi kushtuka wala kupanic. Baada ya kuangalia naye kwenye macho akawa ame seize kwa sababu amekosea masharti, lakini kwa sababu hakupanic lile jitu halikumfanya kitu, likaingia tu ndani ya elevator pamoja na yeye. Baada ya elevator kufunga likaanza kama kutoa masauti, linapiga makelele, lakini hakutakiwa kushtuka na aliendelea kusimama hivyo hivyo. Hiyo elevator iliendelea kutembea kama dakika moja hivi, alafu ikasimama, mlango ukafunguka. Baada ya kufunguka mlango, lile jitu likatoka ndani ya elevator likawa linaelekea huko kwenye mlango umefunguliwa. So akawa amebaki kwenye elevator peke yake. Baada ya kubaki pale akawa amemshukuru Mungu. Safari ikaendelea, and then baadaye elevator na yenyewe ikawa imesimama. Ilivyosimama mlango haukufunguka, hakufanya chochote, alijikuta tu like elevator yote imepotea, yupo kwenye mtaa ambao haujui. Ule mtaa ulikuwa busy, like watu wanaonekana wako busy, wanafanya mambo yao, wanatembea, kuna magari, kuna baiskeli. Lakini baada ya kuangalia vizuri akakuta hawa watu kama sio watu. Like kuna wengine wanatembea wana miili ya kimtu, lakini ukiangalia miguu kama ya ng'ombe, kwato za ng'ombe. Wengine wanatembea, ukimwangalia juu ana sura ya mtu, ana mwili wa mtu lakini ana sura ya paka, wengine wana sura ya simba. So akawa amejikuta yuko kwenye ulimwengu mwingine kweli. Hiyo video ambayo alikuwa ameisikiliza ilitoa maelekezo tu ya jinsi ya kwenda kwenye ulimwengu mwingine, haikutoa maelekezo ya jinsi ya kurudi kwenye ulimwengu wako. So akawa amefika kwenye ulimwengu mwingine, lakini huku ana panic, hajui arudije nyumbani. Okay guys, ngoja niishie hapa, lakini hii story sio ya ukweli, sio ya mtu wa ukweli. Hii story imetungwa. Okay?